Mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe. Naitwa Mwanamboka, behind the camera ninaye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo si mwingine, huyo ni Chaupole 121. Unaweza kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuwa anatisha ile kinoma noma na anaendelea kusababisha sisi kuonekana hapa Alobo Vibes TV. Kwenye interview nipo na Chocolate. Mambo kama kawa, Mrs.
Poa.
Naenda kama kawaida.
Tunamshukuru Mungu.
Okay, Chocolate, Mrs. nani vile? Why? Swali kama limekuwa gumu na limekuja ghafla papo hapo.
Ai.
Pasina hata kutarajia maybe.
Ni hatari.
Muda hujafika labda wa kutuambia ni Mrs. nani.
Sitaki tu kusema kwa sasa hivi.
Okay. Hutaki kusema. Miongoni mwa wanawake ambao mpaka sasa wanapigwa vita vingi huko mitandaoni kwa kushindwa kueleweka kuwa kwenye mahusiano yupo na nani sasa hivi, kwa kuwa tulimuona yupo na msanii fulani, yupo na mwigizaji fulani, yupo hivi. Yani mpaka sasa kuna watu ambao hawajaelewa mahusiano yako yakoje, na kila mmoja amekuwa akikuongelea kwa namna yake, wengine wakikutukana. Maybe kwako wewe haya matusi unayapokeaje, au kule kuongeleka tofauti kwenye midomo ya watu?
Mi nimeona ni vitu vya kawaida. Ya, na nimebidi nivizoee, japo mwanzoni nilikuwa ninaumia. Na nikizani kuna baadhi ya comment ambazo nilikuwa nakutana nazo ilikuwa inanilazimu mpaka nazijibu, yani nachukia mpaka namjibu mtu ovyo.
Sasa hivi comment hazikusumbui? Okay. Mimi nimeanza kumjua Chocolate upande wa ushemeji kwa ndugu yetu ambaye ni Spedi. Mkoje sasa hivi?
Hamna chochote.
Hamna chochote? Urafiki maybe? Hata urafiki hamna?
Hata mazoea sitaki.
Hata mazoea hutaki?
Yeah.
Sasa hivi Spedi kwako ni mtu kawaida au mshikaji tu nini?
Yaani sasa hivi ni kama wapita njia tu kama walivyo wengine wanaopita tunapishana hivyo, unajua unaweza ukapishana na mtu na usimjue kutokana mawazo na fikra zinakuwa hazipo kwake.
Okay.
Kwa hiyo ni kama hivyo, naweza nikapita na nisijue kama nimepishana naye.
Right. Ila ex anuniwi. Kuna ukaribu ambao upo kati yenu umebaki kwenye simu ile. Inakuwa ni vizuri tujuliane hali. Mnaongea mambo vipi, unaendeleaje?
Ni sawa lakini sijataka tu. Sijataka na sio kwamba eti labda ndo hivyo labda sijui namchukia.
Okay.
Siwezi nikamchukia binadamu mwenzangu, labda siku nikafa akaenda kanizika.
Okay. Jana nilifanikiwa kupata story japo kwa dakika chache 8 au 9 niliongea na Spedi na tukawa tumefikia kwenye hiyo point ya mahusiano yako wewe naye, sawa? Yeye alidai kuwa kuachika kwake ni kugumu. Je, ulimwacha wewe au Spedi ndo alikuacha?
Kuna misunderstanding tu ambayo ilitokea, ndo maana nikaamua kuvunga.
Okay.
Cause nilivunga akavunga.
Okay.
Kwa sijui nani aliyemwacha mwenzie.
Right. Na Spedi kuna kauli ambayo aliongea kuwa kinachomfanya Chocolate mara Diki, mara P-Boy, mara Kizo, mara nani, yani aeleweki yupo kwenye mahusiano na nani. Kinachomfanya anarukaruka hivyo ni kujitafuta, anatafuta jina, anatafuta sehemu ya kutokea. Hii issue unaiongeleaje au unamjibuje Spedi?
Sasa kwani nilivyokuwa na yeye nilipata nini? Na? Yaani kama mimi nimefahamika ni kutokana na kazi zangu mwenyewe ninazozifanya. Watu wanaona kazi ninayoifanya na watu pia wananifuatilia. Kwa hiyo sio sababu kwa sababu sijui kaongea hivi, sijui kaongea hivi. Sasa mbona nilikuwa na yeye nilipata nini? Kwani kilichobadilika ni nini? Hamna. Hey.
Sawa. Tukiachana na maoni ambayo Spedi yeye alitoa na kudai kuwa sababu ya Chocolate kuwa na wabadili wanaume mara kwa mara ni kujitafuta au kutafuta sehemu ya kutoka ili kufahamika, sawa? Ukiachana na sababu ambayo Spedi ameitoa, nini sababu ya Chocolate mara Diki, mara Kizo, mara P-Boy, mara nini? Nini sababu ya kuwabadili sana wanaume?
Yaani mimi sibadili wanaume. Sibadili wanaume na hamna mpenzi wangu kati ya hao. Wote wanaozungumziwa hakuna.
Hakuna.
Yeah, lakini Diki kwangu ni kama ex tu basi. Yaani ni kama yeye.
Aliwahi.
Ni kama Spade.
Yani ni kama yeye mwenyewe Spedi ya. Lakini hawa wengine wanajua wenyewe wanachokitafuta.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu nakumbuka tokea nilivyoanza masuala ya kuzungumziwa kuhusu Kizoboy, yani ile pale mimi yani ilikuwa ni kama nilikuwa niko kazini. Ni sawa sawa ninavyoenda kushoot movie. Yani pale nilikuwa niko kazini na nilikula au watoto wangu walikula kupitia kile nilichokifanya. Kwa hiyo jambo kama hilo ndo maana lilipelekea mpaka leo wanazungumza vitu kama hivyo. Kwa sababu mimi chochote kile ninachokifanya nafanya kwa niaba ya familia yangu mimi. Kwa hiyo mimi sibadilishi wanaume na hakuna mwanaume au mpenzi wangu kati ya wale.
Okay. Hawa wawili vipi? Wote wawili wapo au tuseme wote wawili ambapo yupo Spedi na Dick. Dick ni msanii, Spedi ni producer. Wote wapo kwenye kiwanda cha sanaa hapa nyumbani kwetu, sawa? Tutegemee maybe Jack Bless, ukipata shemeji mpya, atakuwa ni mtu ambaye yupo kwenye sanaa au ni mtu ambaye hajihusishi kabisa na masuala ya sanaa?
Mimi sasa hivi siwezi kuwa na mahusiano na mtu ambaye anajihusisha kwenye sanaa.
Okay.
Na pia sitaki awe anapinga yale ninayoyafanya. Amenikuta kwenye production, hawezi akanitoa. Atanikuta, yani amenikuta hapa na ataniacha hapa hapa. Masuala ya production yangu yananihusu mwenyewe, atakuwa hayahusiani kati ya mimi na yeye. Kwa tukiwa ni mimi na yeye, ni mimi tu, masuala yetu na mapenzi yetu. Lakini nikiwa kazini niko kazini.
Okay. Akiwa ni church boy, mtu wa kanisani, mimi bwana nyumbani kwetu nikikupeleka nimekutambulisha, natakiwa uachane kabisa na masuala ya uigizaji. Hii vipi utaipokeaje?
Yaani mimi mwenyewe kwanza kanisani siendagi. Kweli, mimi kanisani siendagi. Kwa hiyo sasa wewe masuala yako wewe ya ulokole na maisha yangu havihusiani, no. Kweli.
Lakini ni muhimu sana tuwe tunaenda kanisani kwa kuwa unajua leo tupo, kesho tupo, hapa tunapita, sio nyumbani kwetu.
Yaani kweli, lakini mimi waga namuomba Mungu, sio kwamba simuombi. Na pia kwenye kazi zangu waga namtanguliza Mungu. Ila sasa haimaanishi kwamba mimi niwe na mazoea kila muda na kanisa, labda ndo mimi na Mungu tutakuwa na tuna uhusiano. Hamna, Mungu unamuomba popote. Maana wanasema kwamba popote pale mtakapokutana ni kanisa. Mkiwa hata wawili, maana wingi unaanza na mbili. Kwa hiyo tukiwa wawili hapa na tuna Biblia tayari, tutakaribisha hata malaika wanaweza wakafika, na watu walioko kanisani wamerundana kibao na maushirikina yao na malaika wasionekane. Kwa mimi waga naamini hivyo.
Kwa mwaka, kwa haraka haraka ndani ya mwaka mzima unaweza ukashika Bible mara ngapi?
Sijawahi kulishika.
Haujawahi kushika Bible? Serious?
Kweli.
Wewe ni simu tu.
Yaani simu. Kwanza hata kwenye simu yangu pia kuna Bible. Lipo.
Sawa, Bible ya kwenye simu tunasoma mara ngapi kwa mwaka?
Yaani kwanza mara nyingi Bible waga nasoma kama nimekasirika. Kama yani naona kama mambo hayaendi ndio hivyo, lakini mimi mara nyingi hapana. Sema waga namuomba Mungu tu vile ambavyo naona Mwenyezi Mungu, nikitaka kulala Mungu naomba unisaidie.
Okay.
Hebu niongoze kesho. Maana sijui itakuwaje. Kwa hivyo, siwezi nikataka mtu mwingine aniombee.
Okay.
Kama yule anayeongea pale mbele, oh sijui bwana akasema hivi akafanya hivi.
Yeah.
Yeye mwenyewe ana matatizo yake, kila mtu ana matatizo yake. Kwa wanaoenda kanisani na ambao hawaendi, kila mtu na imani yake. Mimi nina imani Mungu huyu na huwa ninamuomba huyo Mungu ninayemwamini.
Umetuambia kuwa Kizo na P-Boy hao sio maex zako na hawakuwahi kuwa wapenzi wako, isipokuwa kuna ndo vile kulitokea jambo tuseme kama kazi kwa kujitengenezea kipato ambacho ulisema kuwa ni ulipata kidogo ambayo watoto wako walikula wakaenjoy. Sawa. Na Dick ndo ex wako pamoja na ndugu yetu ambaye ni Spedi Beat. Tuje hapa kwa Spedi. Tarehe 14 mwezi wa 12 Spedi ana jambo lake ambalo mpaka sasa halijawekwa wazi ni jambo lipi, na kadi zitagaiwa kwa upendo. Kadi zitasambazwa popote pale, sawa. Lakini jana nilipopata story na Spedi, yeye aliniambia kuwa sambazeni kadi kwa upendo, sawa. Nikamuuliza nimpelekee chocolate kadi, aliniambia mpelekeeni kadi, lakini mwambieni siku ya event aje na ambulance, kwa kuwa asije akapata pressure ukumbini. Sema neno lolote, lakini pia baada ya hapa kadi ni muhimu ikufikia mkononi.
Ataka
Na vipi kadi tunaipokea?
Nifurahisha kwa hiyo sasa anakuja na ambulance ya nini?
Pressure man. Unaweza kawepo ukumbini pale pakatoka, unajua ni jambo lake, sawa.
Yeah.
Ana mambo yake ambayo ameyapangilia maybe. Wewe ni mshachana.
Japokuwa kuna watu wanaweza kaachana, lakini mioyoni bado kuna ile mioyo bado imeafikiana, haijapishana njia. Sawa. Akachomoka pale ukumbini na bebe mpya, pressure poof, chocolate okoteni.
Yeah, Mungu wangu. Sijawahi kuzimia kwanza toka nazaliwa. Baba yangu mwenyewe alikufa sikuzimiaga. Badala yake nililia. Sasa sembuse nione tu mtu ambaye niishi kudate naye wewe na mwanamke mimi nizimie.
Okay.
Hapana, sijawahi. Kwanza hiyo pressure mimi sinaga.
Right.
Kwa hiyo mimi nitaangalia ratiba zangu zitakavyokuja.
Okay.
Sio mbaya kusupport kwenye sherehe yake. Na yeye mwenyewe labda maana mpaka anaongea hivyo labda yeye ndo roho inamuuma, maana anajua mimi nikienda naenda na kapu yangu lazima.
Lazima unaenda na mbaba.
Namwachaje? Hey. Sasa unafikiri ananigharamia nani? Kama ananigharamia bidi nimwambie bwana kuna sherehe tarehe fulani natakiwa nivae vizuri. Ya pia labda kunaweza kuwa kuna ile tunasapotiana mchango wa kuhakikisha sherehe yetu inaenda vizuri kama ilivyopangwa.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo lazima nimwambie baby nichukulie kadi. Labda anaweza kataka tukaenda, mimi nikapenda niende naye.
Okay.
Hey. Naweza nikapenda japo sijui, labda anaweza kabona na kazi zake, sijui, labda mpaka nimsikilize.
Okay.
Mpaka anaongea hivyo labda yeye na ndio takiwa nyie muandae pale ambulance ya kumbeba yeye.
Ya kumbeba yeye na sio wewe.
Yeye na sio mimi ya. Hiyo ambulance inatakiwa iwepo pale, itangulie pale pale kwenye eneo la tukio, ili mradi mtakapokuja mimi na kapo yangu aanze kuzimia yeye, na akizimia akienda hospitali afe asiamke.
Okay.
Ndio hivyo.
Okay.
Nitakiwa afe na asiamke kabisa.
Spade alituambia ikitokea maybe umekuja na bebe wako, mwambie bebe wako ajipange, asije kishamba.
Hey. Sasa yeye mbona kama ni vita, anatakaje? Mbona kama roho inamuuma? Maana
Sio kwamba roho inamuuma, ni anataka usalama wako usiaibike.
hey, kwanza sijawahi kuaibika katika maisha yangu yote, sijawahi.
Right.
Cause mimi waga ninajikubali.
Okay.
Yaani waga nafanya kile kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, siwezi nikavuka hapo. Kwa hiyo kutokana na hivyo nitafanya vile ambavyo vilivyopo ndani ya uwezo wangu, na yeye afanye kile kilichoko juu ya, na kama ni juu, kama ni katikati, kama ni ndani ya uwezo wake afanye vile vile.
Right.
Kwa sababu hawezi kunipangia mimi bebi wangu waendaje, hata avae gunia. Ndo tulipiga hesabu ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi nitakuja vile ambavyo nitakavyoona mimi nije.
Right.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo mimi nabaki tu nasubiri nione jinsi anavyojikubali hivyo, hiyo sherehe yake ataiandaa kiasi gani, maana hicho ndo kitu ambacho ndo cha msingi.
Sherehe yani ikoje?
Yaani ikoje tu, ikoje, itaendaje, kwa sikuvaa, kufanyeje? Haya masuala yananihusu mimi, hayamuhusu yeye. Kinachomhusu yeye ni kutuandalia sherehe iwe vile ambavyo na mimi macho yangu atakavyonipendeza.
Okay. Yes. Mimi nakushukuru sana kwa time yako bana.
Okay, asante.
Neno lolote kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na wafuatiliaji au watu ambao wanapenda kile ambacho Chocolate anakifanya.
Kwanza nawapenda.
Okay, tunakupenda pia.
Napenda Alobo Vibes.
Tunakupenda pia.
Ya, pia napenda mashabiki zangu ambao waga wanafuatilia kazi zangu na kile ninachokifanya.
Okay.
Pili, naomba sorry wale ninaowaboa, maana najua kuna ambao ninawakera mpaka basi. Yeah. Hao pia nawapa samahani, pia nawapa pole kwa sababu siwezi kubadilika niishi kama wanavyotaka wao.
Okay.
Kwa sababu hata yeye anayekasirika na maisha yangu mimi haishi kama wanavyotaka wengine wanaomtizama. Cause muendelee kufuatilia TV yetu hii pendwa. Pia kuna kazi yetu ambayo sasa hivi iko mtandaoni ya Kizazi Kipya Team, inaitwa Sungu Sungu. Jamani, kile kitu ni kizuri ya. Kwa hiyo ambaye bado hajatizama aende akaangalie. Ni movie nzuri, inachekesha, inaelimisha, lakini usicheke mpaka ujisahau. Pale tunakufunza kitu.
Yeah.
Ya, palipo ujumbe lazima pawe kuna vituko kwa jinsi tulivyojipanga sisi kama Kizazi Kipya Team.
Okay.
Cause mimi nilichotaka kuambia tu mashabiki zangu na wapenzi wa Alobo Vibes ni hivyo tu.
Okay. Asante sana kwa time yako.
Asante.
Asante sana kwamba alikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanambuka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinatafutwa na kusakwa popote zilipo ili tu kukuletea mwako kiganjani. Behind the camera na Ankal wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum ya simu nyingine, huyo ni Chaupole 121 kama ulivyomsikiliza Chocolate hapo.
Una mtazamo gani hapo sehemu ya comment kuhusiana na wawili hawa? Kila mmoja amekuwa akijinadi kwa namna yake. Spade alimwambia Chocolate ajiandae, aje na ulinzi wa kutosha nini, maana pale panaweza pakatokea jambo akazima. Chocolate amemwambiaje Spade ambulance iwe special kwa ajili yake, kwa sababu atakavyokuja ukumbini pale sio kinyonge, au sio? Naitwa Mwanamboka underscore 255. Macho yako kwenye tarehe 14 za mwezi wa 12 mwaka 2024. Alobo Vibes TV tutakuwepo kwenye shughuli hiyo kuhakikisha haupitwi na jambo lolote. Na hivi punde tutatoa taarifa wapi kadi zitapatikana, kwa kuwa kadi zitagaiwa kwa upendo mkubwa. Supporters, njooni msapoti, tunapenda sana.